And welcome to Discipleship Class. This is the space where we give you practical ways that can help you grow in your faith and also help you to be a disciple of Jesus in these times when people are really compromising a lot. So we have Pastor Philip Muringe with us today. We've been doing the book of Galatians from chapter 1, 2, 3, but now we are in chapter 4. If you've not watched the other episodes of Galatians chapter 1, 2, 3, just go on YouTube, that is at Mizpah TV Kenya, and just watch those episodes. They will really bless you. And also, if you have some comments about what we've been doing or some questions, you can also reach us on our WhatsApp number, that is 0799 200 100, or also follow all our social media platforms. Just drop a text on YouTube, on Facebook, because we are live. Thank you so much. Let me welcome Pastor Philip Mulinge as we dive deep into Galatians chapter 4 from verse 8. Pastor Philip.
Yes, good morning, good morning, Grace, and good morning, our wonderful viewers, wherever you're watching us. I believe you're being blessed by watching Mizpah TV, and you are glad that you're tuning in this morning wherever you are. Mungu awabariki sana.
Sana.
Tunasoma Galatians kama vile Grace amesema, na tunashukuru Mungu kwa sababu tumekuwa tukibarikiwa sana. Kwa pale, chukua Biblia yako, kitabu, tusome, tuweze kufahamu jambo jipya siku ya leo.
Mm-hmm. Yeah.
Hallelujah. We are reading Galatians chapter 4.
Yeah, from verse 8.
And tunasoma from verse number 8. Let's read all the way to verse 15.
Mm.
Kama una Biblia yako fungua, tusome pamoja katika jina la Yesu.
Mm-hmm. It says, formerly, when you did not know God, you were slaves to those who by nature are not gods.
Yes. Uh-huh. Yes. Mm-hmm. Mm. Mm.
But now that you know God, or rather are known by God, how is it that you are turning back to these weak and miserable principles?
Yeah. Mm. Mm-hmm.
Do you wish to be enslaved by them all over again? You are observing special days and months and seasons and years.
Yeah. Mm-hmm.
I fear for you that somehow I have wasted my efforts on you.
Mm. Mm.
I plead with you, brothers, become like me, for I became like you. You have done wrong, you have done me no wrong. As you know, it was because of an illness that I first preached the gospel to you. That is Paul talking to the Galatians.
Mm-hmm. Hallelujah. Tutaendelea hapo mbele, lakini turudi pale nyuma kidogo.
Mm-hmm.
Paul ameandikia hawa Galatians maandiko very powerful. Kumbuka ndiye hapa ndipo alikuwa anawaambia, tumesoma hapo nyuma, who has bewitched you?
Yes. Yes.
Hawa ndio kanisa waliulizwa nani amewaroga?
Nani?
Kwa sababu Paul alikuwa amefanya kazi kwa hawa watu, amewafanyia kazi, lakini akiangalia maisha yao ni kama hawaproduce mazao.
Sana. Mm-hmm.
Kama kuna kitu Grace huwa inafanya saa zingine, watumishi wa Mungu wanakuwa bit discouraged.
Mm-hmm.
Ni wakati wame invest kwa maisha ya watu, lakini hawa watu hawadhamini hiyo investment.
Mm-hmm. Yeah.
Wakati tumefundishwa, yani umefundishwa, umeombewa, alafu tu unakosa kudhamini hiyo investment.
Mm-hmm. Yes.
I want to say this even as we begin this program ya kwamba please, kama umeokoka, una mchungaji katika maisha yako ambaye anakuhudumia, tafadhali dhamini huduma yake.
Mm-hmm. Yes.
Dhamini ile mafundisho anakufundisha, dhamini ile maombi anakuombea.
Mm-hmm. Mm.
Usiokoke ufanyiwe kazi alafu rudi nyuma. Uokoke ufanyiwe kazi, ufundishwe, ubatizwe, uombewe, upakwe mafuta, ufanywe everything good, lakini bado unarudi nyuma.
Mm-hmm. Mm. Yes.
So Paul was a bit concerned na hawa watu.
Mm-hmm.
Hawa watu shida yao iko wapi?
Yeah.
Hadi aliwauliza nani amewaroga.
Alikuwa bitter na wao hadi.
Alikuwa na ako ka you know, it is a strong desire alikuwa nayo, ama niseme ni upendo mwingi.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
Ni upendo mwingi alikuwa nao kwao kiasi cha kwamba alikuwa very concerned.
Yes.
A true man of God, a true minister will be concerned about his flock.
Mm-hmm. Yeah.
Atakuwa concerned. Kwa hivyo please understand ya kwamba Paulo anapoandikia hawa wapendwa, hata sisi pia inatuhusu siku ya leo.
Mm. Amen.
Jiulize kama Mkristo, kwa sababu umekuwa kanisa hii muda yote, yes, umezaa mazao gani?
Mm-hmm. Yeah.
Sometimes I meet with Christians na wauliza, wewe uko kwa kanisa, umeokoka?
Mm-hmm.
Na uliokoka lini? Niliokoka miaka 5, 6, 7. So namuuliza, so kwa kanisa unafanya, it happens all the time when you go for evangelism, eh?
Mm-hmm. Mm.
And I thank God because of the man of God who had just left the program.
Mm.
Is a wonderful missionary and evangelist. So we have done some programs na yeye. Na saa zingine unaenda kwa watu unawauliza, umeokoka? Anakuambia ndio.
Mm.
Uliokoka lini? Anakuambia niliokoka miaka 5, 6, 7 iliyopita. Oh, that's good. So unaenda kanisa? Ndio, niko kwa kanisa. All right, that's good. So what are you doing in the house of God?
Mm.
Unafanya nini? Anakuambia hakuna.
Mm-hmm.
There's nothing you are doing for God.
Yes.
Hakuna. I'm just there. So wewe ni mshirika tu, mimi ni mshirika.
Mm.
Hata kupanguza uchafu ya viti apanguzani kwa kanisa.
Mm.
Hakuna kitu unafanyanga kusaidia kanisa, hakuna. So you wonder huyo mtu Huo muda wote ameokoka, bado hajafika mahali pa kuleta value.
Mm-hmm. Yeah.
Kwa hivyo lazima uelewe ya kwamba ukishaokoka, ufalme wa Mungu, mbingu inaangalia, inasubiri kuona what are you bringing on the table?
Mm-hmm. Yes.
What value are you bringing? Kwa hivyo jiulize leo, mpendwa mtazamaji, mahali ulipo, kama umeokoka miaka hiyo 3, 4, 5, hata miaka 2, hata mwaka mzima, if you are there, jiulize, naleta faida kwa njia gani kwa ufalme wa Mungu?
Mm-hmm. Mm-hmm. Gani? Mm-hmm. Yes.
Kanisa ambayo unashiriki inafaidika kwa njia gani? So please elewa, Paulo alikuwa na upendo mwingi sana kuona hawa watu wamegrow, kuona hawa watu wameinuka, kuona hawa watu wamekuwa valuable, kuona hawa watu wanaleta value kwa ufalme wa Mungu.
Mm-hmm. Sana. Yes, true. Mm-hmm. Mm.
Kwa hivyo hapo mstari wa 8 kuna kitu ambacho anawauliza, anawaambia hivi, wakati hamkuwa mnamjua Mungu, pengine nikisoma hii Kiswahili inasema hivi, lakini wakati ule kwa kuwa hamkumjua Mungu, mliwatumikia wao ambao kwa asili si miungu.
Yes. Yeah. Yeah. Mm-hmm. Mungu. Yes.
Bali sasa mkisha kumjua Mungu, ama zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini mnayarejea tena yale mafundisho ya kwanza yaliyo madhaifu?
Mm-hmm.
Ama yes, anasema yale mafundisho ya kwanza ambayo yana upungufu, kwa nini mnayarudia?
Yes. Mm-hmm.
Alikuwa na uchungu sana Paul. Hawa watu wametolewa, you know these people, they were pagans.
Yes. Yeah.
Ama niseme walikuwa wanaabudu miungu.
Mm-hmm.
Unajua wakati tunaongea kuhusu miungu, kuna watu walikuwa wanaabudu miti, wengine wanaabudu mawe, milima, mito, hata leo.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
Those things are happening even today. Kwa hivyo watu hata wanaabudu masanamu.
Mm-hmm.
So hawa watu walikuwa wametolewa kwa hiyo background.
Yes.
Walikuwa wanaabudu tu miungu huko.
Mm-hmm.
Sasa Paul anawaambia, mlikuwa mnaabudu tu miungu ambacho hata hatuna maana.
Mm-hmm.
Sasa niliwatoa huko kwa mafundisho ya Mungu, mkapokea Injili, mkaokoka, mkajua Mungu wa kweli, mkaanza kuabudu Mungu anayeishi, Mungu ambaye ana nguvu na uweza.
Mm. Yes. Yes. Mm-hmm.
Haleluya. Mungu ambaye anatenda miujiza, Mungu wa mbingu na nchi, ambaye anawapenda, ambaye alimtuma Yesu Kristo akufe kwa ajili yenu.
Kidogo kidogo. Yeah. Yes. Sana. Kwa ajili yenu.
Kwa nini munarudi kwa tumiungu?
Aha. Yes. Wow, I love that. Kwa nini unajua nawaambia yo unarudi kwa miserable principles. They came and they were corrupted.
Yes.
Actually, I'm thinking about miungu yenye sisi tunaabudu huku sahi ama watu wenye wanaabudu tu miungu.
Mm. Mm. Mm.
Let's talk of money. Let's talk of other things.
Yeah.
Hata tumetoka kuongea in the previous segment about that.
Mm. Mm.
You find people are worshiping other things.
Mm. Mm.
They're not worshiping the true God.
Yes.
You know, they may think that kuworship miungu ni miti tu na kuangalia mlima na kuabudu sijui Kirinyaga na hiyo mlima ya wapi, but miungu ni mingi, pastor.
Mm. Mm. Yeah. Yes. Mm. Umefanya vizuri sana kutaja hivyo. That is very true.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Yes, miungu ni mingi. Unapata mtu anaabudu miungu mingi na bado anaenda kanisani, anafikiria mimi naabudu Mungu, lakini kuna mambo ambayo anajipeana kwayo na hafai kufanya hivyo.
Mm. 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 Actually, you are very correct, eh? Wakati tunaongea kuhusu miungu ama idols, tunaongea kuhusu chochote ambacho kinachukua nafasi ya Mungu.
Mm-hmm. Yeah, true.
Kama kuna kitu ambacho kinapingana na Mungu katika maisha yako. So wakati mwingine kuna watu ambao wamevalue pesa kuliko Mungu.
Yes. Mm-hmm.
So wameweka pesa mbele juu ya Mungu. So when they come to a place where they have to choose God or money, they will choose money.
Mm-hmm. Yes.
So whatever that competes with God in your life. Ndio maana Yesu akasema kwamba you cannot serve God, yes, and serve mammon.
Yeah. Serve two masters, yeah. Mm.
Yes, mammon ni anaongea kuhusu pesa na mali.
Yes.
Anasema you cannot serve money and serve God. So kuna vitu ambazo huwa zinapingana na nafasi ya Mungu.
Mm.
Hata marafiki ambao wamekuzunguka, watu ambao wamekuzunguka wanaweza kuwa tumiungu kwako kwa sababu unawadhamini zaidi kuliko vile unadhamini Mungu.
Yeah. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Kama unaweza compromise imani yako ili uweze kupendeza marafiki, uweze kupendeza watu ambao wamekuzunguka, kama unaweza compromise msimamo wako kwa Mungu, basi inamaanisha uko na tumiungu.
Yeah. Mm-hmm. Mm. Yes.
So what we are saying leo ni ya kwamba Paul alikuwa na hiyo hasira na hawa watu, lakini ni hasira imechanganywa na upendo mwingi sana.
Mm-hmm. Yeah.
Anasema hivi, mlitolewa kwa hizo kanuni, mlitolewa kuabudu miungu, kwa nini mnarudi huko?
Mm-hmm. Yes.
So ni vibaya sana, ni makosa Mkristo ambaye ameokoka akafundishwa njia ya kweli, ati baadaye arudi kule alitolewa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Alitolewa.
So hii kitu ya kubackslide hiyo tumekataa katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
There is no room for that. Hii mambo ya kurudi nyuma hakuna, mpendwa mtazamaji.
Yeah. Mm.
Hakuna kitu kama kurudi nyuma. Hiyo kataa katika maisha yako.
Yes.
Pengine nitaje tu mambo kadhaa ambayo pia huwa yana affect watu.
Amen. Mm-hmm.
Na hapa Paul anaongea kuhusu kurudi kwa principles, Na Kiswahili inaongea kuhusu miungu na yes.
Yes, miserable principles.
So ni vizuri kuelewa ya kwamba leo katika tamaduni za Kiafrika kuna mafundisho ambayo tuliyapata, kuna mafundisho ambayo tulizaliwa tukayakuta, lakini tukisha okoka ni vizuri tuelewe ya kwamba tunafaa kujitenganisha na mafundisho na kanuni ambazo sio za Mungu.
Mm. Mm-hmm. Yes. Mm. Mm-hmm.
Kwa hivyo kanuni na tamaduni ya, ama niseme kanuni za kitamaduni ambazo hazikubaliani na neno, tunafaa tuziache.
Mm. Yes. Mm-hmm. Kabisa.
Principles and traditions that we found, yes, where we were born.
Yes. Mm-hmm.
Especially nasema, okay, of course they are everywhere, but naongea kuhusu hapa Afrika kwetu, especially hata hapa Kenya.
Mm.
Utapata ya kwamba makabila yana tamaduni zao, kuna vile wanafanyanga mambo yao, kuna yale mambo wanaamini.
Mm-hmm. Yes. Mm.
Kwa hivyo kuna vitu utapata maybe ulifundishwa kutoka ukiwa mdogo, but now you have grown up, you need to understand kuna tofauti ya neno la Mungu na tamaduni za Kiafrika.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Nakumbuka tukiwa wadogo tulikuwa tunaambiwa ya kwamba uking'oa meno unafaa uiname, urushe upande wa jua, mahali jua inachomoka asubuhi.
Mm.
Yeah? So nakumbuka nikiambia nafaa ni urushe hiyo jino na useme jua chukua hiyo jino na unipe ingine.
Mm-hmm.
Na nakumbuka nikiambia usipofanya hivyo meno yako haitamea.
Uh-huh. Uh-huh.
Those are traditions. It is not true, of course.
Traditions. Yes.
It is sio kweli. Hizo ni tamaduni. Ya tamaduni nyingine ambayo nilipata, mimi nimetoka Ukambani.
Uh-huh. Yeah. Mm.
Nyingine ambayo nilipata tamaduni huko ile Ukambani ni ya kwamba haustahili kufagia uchafu usiku utoe nje. Hiyo tu ni mfano wa tamaduni, kwa sababu ilikuwa inaaminika ya kwamba ukifagia nyumba usiku na utoe hiyo uchafu nje, umefukuza utajiri.
Mm-hmm. Mm. Hey.
So hivyo watu wanafagia nyumba usiku, wanakusanya uchafu kwa kona moja.
Okay. Uh-huh. Yeah.
Those are traditions bana.
Mm-hmm.
Hizo ni matamaduni ambazo, hizo ndio slavery, hizo ndio vitu ambazo zinatufunga.
Yeah. Hizo ndo slavery yenye Paul anasema.
We don't have time kuingia kwa zingine nyingi zaidi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini please, we have a school of prayer.
Yeah.
Tuna shule hapa Mizpah ambayo inaitwa Mizpah School of Prayer and Deliverance.
Prayer.
Na hiyo ni shule ambayo huwa tunafundisha hii mambo yote, and it is coming up in the month of August, kuanzia tarehe 11.
Mm. Yes. Yeah.
Kwa hivyo please, hiyo shule najua utakuwa unaiona very soon tukiadvertise.
Mm.
Hiyo ni shule ambayo ukijoin ita transform maisha yako. Utafundishwa mambo ya maombi, na huwa tunadili sana na hizo mambo za tamaduni ili watu waelewe, tutoke huko. Kwa hivyo Paul anaambia hawa watu, mlitolewa huko, why are you going back?
Mm. Mlitolewa kwa ubaya.
So nani kuuliza mpendwa, yes, kwa nini unarudi?
Yes.
Kama wewe ni mmoja wale ambao wanarudi nyuma, why are you going back?
Mm-hmm.
Kuna njia ambazo ulitolewa kwazo, please don't go back to those things.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Kama Mungu alikutoa kwa pombe, usirudi tena kwa pombe. Mungu alikutoa kwa madawa ya kulevya, usirudi huko.
Mm. Yes.
Mungu alikutoa kwa njia za upotovu, usirudi pale. Kama umeokoka, pigana katika jina la Yesu na useme ya kwamba sitarudi nyuma. Useme ya kwamba sitakubali chochote ambacho kitanirudisha nyuma katika jina la Yesu.
Yeah. Mm-hmm.
You have to make up your mind and fight.
Mm.
But the Bible says fight the good fight of faith.
Yeah. Of faith.
Pigana, kwa hivyo ni vita. Grace, it is a battle.
Yes, ni vita. The devil is roaming around looking for someone to devour.
Yes.
Hata Christians wenyewe, si kusema ukishaokoka haupati majaribu.
Yes. Yeah. Yeah.
Majaribu yanakuja.
Sure. Mm.
But Paul is telling Timothy, stand firm.
Mm.
Kuna mahali anamkonga akiambia Timothy, stand firm in the faith.
Yes. Mm.
Hata majaribu yakikuja, unasema mimi sitarudi nyuma.
Yeah. Uh-huh. Yes, you have to make up your mind and fight that battle.
Yes.
Pigana katika jina la Yesu.
Yeah.
Na wakati unapigana na hizi vitu ambazo zinakurudisha nyuma, please elewa ya kwamba kuna watu watakukejeli, kuna watu watakuchekelea, kuna watu watakudharau, kuna watu hataelewa msimamo wako.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini kama umeamua kumfuata Kristo, maanisha katika jina la Yesu na usikubali kurudi nyuma.
Yes. Amen.
Glory be to the name of the Lord. Hebu tuendelee hapo mstari wa 9 hapo mwisho anasema, do you wish to be enslaved by them all over again?
Mm-hmm. Mm-hmm. Enslaved again.
Anauliza, je, mnatamani kukamatwa na kuwekwa katika hizo nira tena? Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba, mpendwa mtazamaji, ya kwamba these traditions and these cultures, ama hizi njia, acha niseme njia ambazo tulikuwa tunazifuata kabla hatujaokoka, ukirudi kwa hizo njia, maandiko yanasema utakamatwa tena.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Mm.
Kwa hivyo kuna Wakristo jiuliza, mbona ninapigana na vifungo na nimeokoka?
Yeah, they will enslave you. Mm-hmm. Yeah.
It could be sometimes ni kwa sababu ya watu kurudi kwa zile vitu ambazo walitolewa.
Yes. Kurudi huko.
So if you are born again, please understand this.
Mm.
If you go back to the old ways that are not in line with the word of God, ukirudi nyuma kwa zile njia ambazo ni za upotovu, njia ambazo hazikubaliana na mapenzi ya Mungu, utafungwa tena.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Hata kama umeombewa, hata kama umefanyiwa deliverance, you will still be enslaved again.
Ni kweli. Yes. Mm-hmm.
Yesu akasema kitu very powerful, Grace.
Mm.
Akasema hivi, when demons are cast out of a man, mapepo yakifukuzwa kwa maisha ya mtu, maandiko anasema huwa yanaenda kuranda randa, yanaenda kuzunguka yakitafuta mahali yatatulia.
Mm. Yes. Mm-hmm. Kurandaranda. Yeah.
Na maandiko anasema kwamba yakikosa, yanasema siwacha turudi kwa ile nyumba ambayo tulitoka.
Yes. Turudi. Hey, yeah, tulitoka.
Yes, na maandiko anasema yakirudi pale, yapate huyo mtu hajabadilika, yapate huyo mtu in fact ameziandalia nafasi za kukaa.
Mm. Yeah.
Maandiko anasema kwamba hayo mapepo yatarudi na yatarudi na mara saba. Yatarudi mara saba.
We.
Maandiko anasema hivi ya kwamba huyo mtu kesi yake itakuwa ngumu zaidi na itakuwa na uzito zaidi kuliko mwanzo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So it is dangerous for you to go back. It is dangerous.
Yeah, very.
You'll find yourself in a much worse place.
Yeah, true.
Nimekumbuka there's this man, Grace, anaitwa this sick man that was healed at the pool of Bethesda.
Mm.
Atuambie jina lake, lakini he was there for 38 years.
Yes. Mm. Years.
Alikuwa amekaa kando ya hiyo pool, John chapter 5. He was there for 38 years.
Mm.
Alikuwa hajapata uponyaji.
Mm.
Siku moja Yesu akakuja akamuuliza, do you want to get well?
Yes.
Akasema, I don't have a man. Sina mtu. Yeah, hiyo ni story ya siku nyingine. Yeah, anapeana excuse.
Mm-hmm.
Anaulizwa, unataka kupona? Anasema sina mtu. Alright. Yesu akamwambia, pick up your mat and go.
And go.
Na maandiko anasema hapo hapo akapona, akachukua mati yake na akaenda.
Uh-huh. Mm.
Now the Bible says, hiyo story hunifurahisha sana.
Mm-hmm.
When you read John 5 from verse number 1 to 11, inasema hivi ya kwamba when this man left there, he went to the temple.
Mm. Mm. Mm-hmm.
And then the Bible says that Jesus went looking for him and found him there.
Mm-hmm. Mm.
So kawaida what used to happen wakati mtu amefanyiwa kitu kizuri katika tamaduni ya Kiyahudi, ulikuwa unafaa kwenda kwa temple kutoa shukrani. Alafu we yes, ujionyeshe na utoe shukrani na uende.
Yeah. Najionyeshana pia. Mm.
Kwa hivyo he was supposed to go show himself at the temple and atoke hapo aende zake.
Yes. Mm-hmm.
So maandiko anasema very powerful.
Mm.
Jesus met him there, and the Bible says that, I mean, he found him. So found him inamaanisha alikuwa anamtafuta. So if Jesus found him in the temple, it means he was looking for him. Na maandiko anasema alikuwa anamtafuta amwambie haya maneno.
Mm-hmm.
Akamwambia hivi, see, you have been made whole.
Mm-hmm.
Stop sinning or something worse.
Again. Ama anymore.
Yes, stop sinning again or something worse may happen to you.
Mm-hmm. Mm-hmm. To you.
Yesu alikuwa anamwambia wacha kufanya dhambi.
Uh-huh.
Can you imagine? Wameachana na Yesu. Yesu ameenda shughuli zake, alafu Yesu akarealize, no, this man has not understood.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hajaelewa maana ya kumponya.
Yes. Mm-hmm.
Ni kama Yesu aliona moyo wake, akaona huyu jamaa akaona nia ya kwenda kujionyesha kwa hekalu, alafu aende sasa arudi kwa dhambi na maisha mbaya.
Mm. Aende tena arudi kwenye alikuwa anafanya.
Kwa hivyo huwa ninaamini ya kwamba kulikuwa na uhusiano kati ya maisha ya dhambi ambayo huyo mtu aliishi na ugonjwa wake.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Atuambiwe alikuwa na miaka ngapi, lakini tuliambiwa alikaa pale for 38 years. So let's assume this man was 70. Let's just assume maybe alikuwa na miaka 70.
Alikuwa miaka mingi.
Ni mfano tu natoa.
Yes. Mm-hmm.
Pengine aligonjeka akiwa na miaka 32.
Mm-hmm.
Let's assume alikuwa 60. Pengine aligonjeka akiwa na miaka 20 na kitu. Kwa hivyo tunasema ya kwamba kuna uwezekano kulikuwa na uhusiano.
Mm.
Ndio maana Yesu anamwambia wachana na dhambi or something worse will happen to you.
Yes. Na dhambi. Will happen.
And please understand this, ukishaokoka, don't go back.
Mm-hmm.
Something worse will happen to you.
Yes.
Na utakuwa unajiuliza mbona nimeokoka na mambo imeharibika zaidi. Please persevere. Glory be to God. Ngojea Bwana.
Amen.
Hebu tusome hiyo verse nyingine inasema nini? Verse 10.
You are observing special days and months and seasons and years.
Endelea.
I fear for you that somehow I have wasted my efforts on you.
Do you see that? It is very sad.
Wait, that's so sad.
Don't waste the efforts of the man of God.
Yes.
Usiharibu efforts za mchungaji wako ambaye anakuhudumia. Usi waste effort zake, bidii yake.
Eh. Mm-hmm.
Wacha mchungaji ambaye anakuhudumia afurahi.
Yeah.
Wacha mchungaji ambaye anakuhudumia awe na satisfaction kwa sababu anaona vile unaendelea.
Mm-hmm.
Wacha aridhike, wacha afurahi kwa sababu anaona kuendelea kwako. Glory be to God.
Yes.
So there are people who can waste efforts that have been invested on them.
Yeah.
It takes a lot of effort, by the way, to nurture people, to train them, to disciple them, to mentor them.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah, very, very. Yes.
It takes a lot of effort. So don't waste the efforts that have been invested in you.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Kuna watu wameinvest katika maisha yako kiroho.
Mm-hmm.
Usi waste effort zao, ile masaa walikupea. Do you know pastors give people a lot of time?
Yeah. Yeah.
Anakupea muda wake, anakusikiza.
Hata kukusikiza.
Imagine, anakusikiza, utaka kuombewa, anakuombea.
Hey. Ukitaka kuombewa. Yeah.
Alright. Please don't waste that.
Sometimes anakuja hadi ushirika, anatoka kwenye anatoka, anakuja ushirika kwa nyumba yenu.
Imagine. Anasimama na wewe, anakupeleka mazishi, anakufa, yani ukiwa wakati una shida anasimama na wewe.
Yes. Mm-hmm.
Alafu all of a sudden tu ati siku moja mtu anaamua, ah, ati nimechoka na hii wokovu. Please, before uchoke na hii wokovu, please kumbuka kuna watu wameinvest. Kumbuka kuna watu ambao wamejitolea.
Mm-hmm.
Kumbuka kuna watumishi wa Mungu wameinvest katika maisha yako. You can't just wake up and say I'm going back. Hapana, hiyo tumekataa katika jina la Yesu.
Ama umetoka kanisa umekasirika, umeenda kanisa ingine.
Na hiyo kanisa vile imekuhudumia na ni kitu tu kidogo ilifanyika.
Yes.
Ulikosoa tu mahali tu, ka confusion tu kalitokea, ukarusha mikono, Ukatupilia mbali investment yote ya hiyo kanisa katika maisha yako.
Mm, yeah. Mm-hmm.
That is not right.
Yeah.
So anasema, I feel like I've wasted.
Yes.
So please don't be one of those people that waste the efforts of the men of God.
Mm.
And anaendelea anasema, I plead with you brothers, become like me, for I became like you.
Amen. With you.
You have done me no wrong.
Mm.
As you know, it was because of an illness that I first preached the gospel to you. Even though my illness was a trial to you, you did not treat me with contempt or scorn. Instead, you welcomed me as if I were an angel of God, as if I were Christ Jesus himself.
Of God. Mm-hmm.
Alafu anaendelea anasema hapo verse 15, what has happened to all your joy?
Your joy.
I can testify. Hebu endelea.
Anasema, what has happened to all your joy?
Yes.
I can testify that if you could have done so, you would have torn out your eyes and given them to me.
Endelea.
Have I now become your enemy by telling you the truth?
Ndio unasikia hawa watu walikuwa wanakwazika kwa sababu Paul anawaambia ukweli.
Oh, the truth hurts.
Anawauliza, mbona mnakwazika? Mbona mnakwazika? Wakati nilikuja kwenyu, nilikuja level yenu.
Yeah.
Alright, nikakaa na nyinyi nikawafundisha.
Mm-hmm.
Sasa nyinyi mkubali kufika kukuja level yangu ya kuona ya kwamba hii njia sio mzuri.
Level yangu. Yeah. Mm-hmm.
So there are people that get mad, wanakasirika wakiambia ukweli.
Kweli. Unajua Bible inasemanga the word of God is like an edged tool.
Yes.
It's a sword, inakata the heart.
Yeah.
So unapata una preach kitu na hiyo kitu huyo mtu ndio anafanya.
Yes. Yeah.
Anasikia he.
Kuna watu watapenda kucorrectiwa.
Yes.
Kuna watu ukiwaita wa correct.
Mm-hmm.
Kuna watu ukiwaita uwarekebishe.
Mm.
Yeah, uwa correct. They become mad, wanakasirika, wanarusha mikono, wanatoka kwa kanisa.
Mm. Yes.
Please, kama umeitwa kucorrectiwa, yeah, please understand ya kwamba correction is with love.
Mm-hmm. Yes.
Yes, you are being corrected so that you can become better. So hawa ni watu ambao walikuwa wamekasirika kwa sababu walikuwa sasa wameanza kuona Paul kama adui yao.
Yeah.
So it is important from what we are learning today, tuelewe ya kwamba katika hii safari ambayo tunatembea kuna majaribu yatakukuta urudi nyuma, but don't accept.
Mm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Usikubali kurudi nyuma katika jina la Yesu Kristo. Na jambo la pili, wakati mtumishi wa Mungu ameinvest katika maisha yako, please take it seriously, na in case upoteke akurejeshe na akucorrect.
Amen. Mm-hmm.
Jichukulie kwa upendo, usichukulie kwa ubaya, ni kwa sababu anakupenda na ndiposa anakukosoa.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Glory be to God.
Wow, amen. Thank you so much, Pastor, for sharing.
Amen. Yeah.
We should stand firm in our faith, no matter the issues, no matter the things that are coming forward or anything that is coming in our lives. Stand firm in the faith and know that the devil is there roaming around looking for someone to devour. But the Bible says that resist the devil and he will flee away from you. Thank you so much, our viewers, for being part of Discipleship Class and also Lifestyle Tuesday today. Thank you so much. Continue sharing also to your family and friends, and also embracing Christian lifestyle and being a disciple of Jesus. See you next time. Bye-bye.